Kuna mastaa wengi sana ambao wanaijua fashion vizuri sana na wakivaa wana make sure kwamba wanapendeza, wanang'ara, wanatoka na bring na nini, vitu kaa hizo. Sasa leo hii list yangu na kuchanganyia wanawake kwa wanaume bila kukupangia nani namba moja na nani namba ya mwisho. Wewe mwenyewe kwa hizi fashion na hii mikato ambayo unaiona utajua tu ni nani namba moja na nani namba ya mwisho. So Diamond Platnumz leo ameweza kuingia. Mara nyingi waga simwekagi Diamond katika listi zangu kwa sababu this is the best man. Yani huyu waga ana dress to kill, kwa hiyo hata kumweka naonaga kama anajisumbua tu, lakini leo nikaona so kesi, basi acha tumweke ili azidi kung'arisha huko pia. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaijua fashion sana na wanapenda kuvaa na kupendeza mno. Yes, na wakati mwingine waga anavaa kinguo kimoja tu kama hivyo, umeona kavaa kipensi, lakini kuna watu tayari wameshaiga hii fashion. Yani mtu anaona okay, kumbe hii nayo ni bonge moja ya swaga ambayo unaweza nikaenda nao mtaani alafu ikawa fresh tu. So Diamond amekuwa inspiration kwa vijana wengi sana kwenye swala zima la lifestyle, music pamoja na fashion kama hivi ambavyo mnaona siku hizi amekuja na hii fashion mpya ya Gunboot ambayo tumeona pia Zuchu ameanza kuivaa, na sisi tulidhani maybe Zuchu ndiye ambaye anamuonesha njia mpya za mavazi Diamond Platnumz, lakini juzi Zuchu ndo amethibitisha kwamba ni Diamond ndio ambaye uwaga wa kwanza kufanya vitu ambavyo Zuchu mwenyewe pengine uwaga anaiga, kwa sababu ukiangalia Zuchu ana bracelets nyingi sana kwenye meno, kwenye midole, kwenye pete pete mahereni nini. Sasa alipoulizwa kwamba ananunuaga wapi ama shingapi, akasema hakuna chochote alichowahi kununua isipokuwa Diamond Platnumz ni ambaye anamnunuliaga. Sasa you know what it means ni kwamba Diamond ndio mara nyingi anampa Zuchu code kwamba leo gonga kodi hapa utatisha sana.
Yo, Kampala, Uganda, this is Diamond Platnumz. Just want to tell you that July 14th, I'll be performing live.
This is international artist guys, na kwenye fashion I hope pia anaua ki-international, kwa sababu sometimes waga anavaa alafu wabongo hatumuelewi hata kidogo, lakini wenzetu uko mbele mbele wanaelewa kitu gani ambacho kinaendelea duniani, na hapo ndo wanaona okay, so this man ni mjanja huyu. Humu ndani leo utaziona sura mpya nyingi sana ambazo kwenye swala zima la fashion waga waingiage kwenye top 10 zangu, lakini leo nimeenda kukuchukulia wale watu wapya wapya ambao wanaua sana katika swala zima la fashion. Huyu hapa anaitwa Gertrude Mwita, na guys, ngoja kwanza niwakumbushe, fashion sio kuvaa utupu, fashion ni kuvaa vizuri na ukapendeza. Yaani kitendo tu cha wewe kudress ile unajua, alafu ukapendeza, tayari wewe ni mkali wa fashion. So Gertrude Mwita siku hizi tunaona anapenda sana kuvaa nguo za kushona, nguo za heshima, nguo ambazo zinampa Bwana utukufu kama hizo, au sio? So pamoja na kwamba anajiheshimu, anajali utu wake, anaenda kanisani sana, lakini ana make sure kwamba anapendeza. Gertrude Mwita ni mtu ambaye siku hizi ni sijui ni siku hizi ama tangu zamani, lakini alikuwa hajaamua tu kutuonesha, lakini ni mtu ambaye anampenda sana Mungu, anasali sana, anakwenda sana kanisani. Sasa sijajua kama ni mtu yani ni mtu ambaye wa rohoni sana ama ni religious, I don't know, lakini mimi ninachokiona ni kwamba Gertrude Mwita anaenda sana kanisani, lakini hiyo haimzuii yeye kuwa mrembo, haimzuii yeye kupendeza, haimzuii yeye kufanya fashion, haimzuii yeye ku look good all the time. Na huyo hapa ndo Gertrude Mwita, na hizo ndo pigo zake ambazo anazivaa. So I hope kama we pia unapenda mambo ya fashion na hupendi kukaa uchi, basi ukifuatilia page ya Gertrude Mwita, I hope utapata kitu kikubwa sana, na unaweza ukapata pia hata idea za kupendeza pendeza na nini kama Gertrude hapa. Si unaona eh? Kuanzia skin yake anaijali sana ngozi yake, yani utamkuta ana shine, lakini pia kwenye upande wa nywele huwezi kumkuta yuko rafu kabisa. Ni lazima ahakikishe ana muonekano mzuri. Ukiangalia nyusi zake hapo utagundua kwamba ameenda kufanya inaitwa nini, microblading? I don't know jamani, wenyewe wataalamu mnajua. Kuna ule wanja ambao unakaaga hata mwaka ndio ambao ameuchora. This means kwamba hapendi kwenda kuchorachora wanja kila wakati, so ameweka tu ule wa permanent, na hii inamaanisha kwamba Gertrude kwenye swala la urembo ni anapenda na mambo ya fashion, ndo kama unavyoona. Alright, sasa leo as I told you ni kwamba tuna ingizo jipya kubwa sana. Huyu hapa anaitwa Hemedi Chande na ni mwigizaji huyu kutokea katika kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania, na huyu pia ameingia katika list yangu ya wale mastaa ambao wanajua kuvaa na kupendeza bana. Alafu huyu kitu kingine ambacho kimeongezeka kwake ni handsome boy. Au nyinyi mnaonaje jamani? Yeah, so kama wewe pia umeona kama mimi, utakubaliana na mimi kwamba jamaa hapa handsome boy pia unachangia kwa yeye kupendeza. Kuna baadhi ya watu, kuna nguo ukivaa Kama wewe sio handsome boy ama beautifully, basi hiyo nguo ujue itakukaa vibaya sana. Lakini kwa upande wa ndugu yetu hapa Mr. Chande anapendeza na nguo nyingi sana kwa sababu ya ukiongezea hiyo flavor ambayo yeye mwenyewe anayo, na mara nyingi anapenda kutupigia picha za close up, na hii ni kwa sababu tuone vile alivyo. Okay, basi kama ametuwekea close up, anyway, acha tu zoom. Ehe, amevaa zake ma accessories ya kufa mtu nini, alafu kama mnavyojua nadhani ni half caste wa Kiarabu kama si Kihindi, I don't know, lakini ni moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana hasa katika tamthilia ya Pazia. Huko ndiko ambako amejipatia umaarufu mkubwa sana baada ya kuingia tu kwenye hiyo tamthilia. Though alikuwa anafanya filamu pamoja na movie since then, lakini baada ya kuingia katika hiyo tamthilia ndio ambapo akazidi kupata umaarufu. So you can rate jinsi ambavyo anavaa na kupendeza, afu utaniambia je, Hemedi Chande anastahili kuingia kwenye hii listi ama inakuwaje? Kwa sababu this is his first time eh? Na watu wengi ambao wameingia kwenye hii listi ni mara yao ya kwanza kuingia katika listi zetu hapa za watu ambao wanapendeza kinoma noma, hasa mastaa. Jamani, mbona hizi picha sielewi? Kuna tangazo la nguo ama nini? Anyway, so huyo ndio mwingine naye ambaye ameingia humo eh?
Fanya kosa gani?
Inspekta anahitaji kituoni kwa ajili ya kuandika taarifa.
Unamjua Bernard Membe wewe? Ah, tumemsajili wenyewe.
Hiyo ndio tamthilia ambayo anaigiza Mr. Hemedi Chande, so unaweza ukaitazama. Inapatikana DSTV, hii inaitwa Pazia, so make sure unaenda kumwangalia huko kama nawe pia ni fan wake ama unataka kuanza kuwa fan wake.
Wakitaja raha furaha za wapenzi wanaopendana ni mimi na wewe tena.
Lakini pia tunaye mwanakaka Nedy Music. Huyu bwana asili yake ni Mzanzibari eh? Lakini anafanya mziki wake mzuri sana hapa Tanzania bara huku Coast eh? Ndo wanavyoita. Anyway, sasa Nedy bwana kwenye swala zima la kupendeza na mafashoni ni mtu hatari, usipime. Wewe mwenyewe angalia tu kwanza hiyo mikato yake, na huyu naye handsome boy unachangia bwana. Unajua kuna vitu vingine jamani havihitaji nguvu sana, lakini kuna the way unavyokuwa itakuhitaji nguvu sana ili uweze kupendeza, lakini kuna watu wengine hawahitaji nguvu wala kitu gani. So huyu ni Nedy, na Nedy bwana amejipata kwenye swala zima la kuvaa. Of course amejua avae nini ili apendeze. Kuna baadhi ya miili, kuna vitu vingine ukivaa unaweza ukachekesha mpaka ukachekesha tena, lakini Nedy kwa sababu ashajua tayari kwamba anajua, kwa hiyo anapita na zile kodi ambazo anaamini kabisa kwamba nikipiga hii kitu nitatokea vizuri sana. Kwa hiyo Zanzibar imepata mwakilishi huyo Paned Music, na kwa sasa hivi bana namuona anaposti sana nguo nini, inawezekana amejikita katika swala zima la uuzaji wa nguo ama ana promote duka fulani hivi, lakini yote kwa yote Nedy Music yuko katika list leo, na hii ni kwa sababu anajua kuvaa, anajua kuslay, anajua poses za picha, si unaona mwenyewe. Kiukweli nisipomtaja Nandy kwenye hii listi nitakuwa nazingua afu nitakuwa muongo. Angalia hiyo nguo ambayo Nandy ameivaa hapo, ni nguo fulani pana ambazo tumezoea kuona wamama wakiwa wamezivaa, lakini Nandy amevaa na amependeza, au kwa sababu yeye ni mama kwa sasa hivi. So Nandy anaweza kuplay role nyingi sana, mama, msichana, mtoto, au sio? Sasa kitu ambacho kimemfanya Nandy aweze kuingia kwenye hii list ni kwa sababu ana uwezo wa kuswitch na kupendeza katika mionekano tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na huo hapo ambao umetoka kuona, lakini pia huu upande wa majinzi jinzi nini, ma crazy jeans, anapendeza kinoma noma. Yaani ana uwezo wa kuswitch na kuwa na mionekano tofauti tofauti, lakini bado akawa mkali kama kawaida. Hii inatokea kwa watu wachache, sio wote ambao mnaweza mkapendeza na kila aina ya nguo. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya nguo haziwatoi hata wafanyeje. So huyo ni Nandy, na hizo ni baadhi ya outfit ambazo unaweza ukamwona nazo, lakini ukiachilia mbali outfit, Nandy huwaga anahakikisha swala zima la kupendeza kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo linakuwa liko perfect, na hapo ndipo ataruhusu sasa kamera ziweze kumchukua picha. For the record ni kwamba Nandy ndo bi harusi wa kwanza hapa Bongo kupendeza kupita mabi harusi wengine wote mastaa ambao wameshawahi kufunga ndoa hapa Bongo, akifuatiwa na Elizabeth Michael aka Lulu. Hilo mimi nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akapinga jamani, hamna bisha bwana. So Nandy avae casual, avae official, avae kwenda kwenye Kwenye sherehe, yani vyovyote vile anavyovaa uwaga anapendeza sana. Plus unajua umbo la Nandy lipo kawaida sana, kwa hiyo sometimes inambidi kujiboost kidogo ili aweze kupata muonekano mzuri zaidi, na hiyo pia uwaga anafanya. Of course unaona vigodoro, tunaonaga body shaper, lakini kwenye swala la kupendeza Nandy I say tunampa asilimia zake nyingi sana. Of course master wengi wanamtumiaga huyu designer mmoja anaitwaga Raquel, na uwaga anawatengenezeaga nguo za design hii na wanapendeza. Hizi mara nyingi wanaendeaga kwenye sherehe ama photoshoot za birthday zao na wanakuwaga na mionekano pambe kweli kweli. So ukiona Faima, I mean, ukiona Nandy, ukiona Paula, ukiona Kajala, hizi nguo za birthday zao, basi utakuta pale chini wamemtagi huyo designer ambaye amekuwa akiwadesignia hizi nguo ambazo wamekuwa wakislay nazo. Sasa pongezi pia zimwendee designer jamani, tusiishie tu hapa kwa Nandy, wakati designer naye pia ana mkono wake, ana mchango na ana nafasi kubwa sana katika mionekano ya hawa master wetu. So Nandy pia ameweza kuingia kwenye hii list yangu kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanazingatia sana mionekano. Pamoja na kwamba sasa hivi ni mheshimiwa, lakini hiyo haimfanyi yeye kuacha kuslay na kuwa mrembo kama ambavyo ilikuwa kabla hajaingia katika masuala mazima ya uongozi na siasa. Sasa Jokate Mwegelo mheshimiwa ama mheshimiwa Jokate Mwegelo ameweza kuingia kwenye hii list yangu kwa sababu huyu ni mrembo wa siku nyingi. Ukumbuke kwanza hiyo eh? Pigia mstari. Ni mrembo alafu ni wa siku nyingi kweli kweli katika tasnia. Amewahi kuimba, amewahi kuigiza eh? Lakini huyu alitoka katika mashindano ya Umisi Tanzania mnamo mwaka 2006 nadhani, walikuwa pamoja na Wema, Irene Uwoya na wengine wengine. So baada ya hapo safari yake ikaanza polepole, mwisho siku akaja kuwa mtu maarufu na sasa hivi ni mtu muhimu kabisa katika taifa letu la Tanzania. Harakati ni nyingi sana zinazoendelea kwa upande wake na anatuwakilisha vizuri sana kama mtoto wa kike. Anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe ana uwezo. Yani inaonyesha ni kwamba ni kwa namna gani sisi watoto wa kike pia tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa, tuna uwezo wa kuongoza na tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo watu wengine walikuwa wanadhani pengine hatuwezi. So guys, nadhani kwa leo acha tuishie hapa kwa sababu listi bado ni ndefu mno. Kuna kina Idris Sultani na wengineo wengi ambao utakuja kuwaona katika next list ambayo nitakuletea hapa hapa The Third TV. Make sure tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kubaki na sisi. Bye bye.